Ambaye ninataka if possible in the will of God nitamaliza kama roho itakavyoniongoza. Baba, nakushukuru Mungu Baba wa mbinguni aliyeumba nchi na mbingu, aliyeumba vyote, aliyeumba milima na misitu na michongoma na mabonde. Baba, haya yote ni kazi ya uweza wako. Twakushukuru na twasema ni asante dakika hii Baba, ninaponenda kuingia kwa neno lako, tunakuomba Baba utusaidie na kuelewa neno hili. Na hii neno Baba itujali na itujazie Baba, na utujazie kilichokosekana ndani yetu, na tuweze tukaipokea, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatenda. Tenda saa hii na utukuke na utukuzwe. Wachilia Roho Takatifu, roho wa ushindi, roho ya nguvu, roho ya kuelewa, roho ya kufungua roho yetu, na tuweze tukasikiza neno lako kabisa, na tuzame kwa neno lako Mungu Baba. Na kushukuru kwa sababu najua kwamba tayari umeinuka na tayari umetenda. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Basi nataka ufungue kitabu lako takatifu Biblia, and we are going to open in the book of Philippians, kitabu cha Wafilipi kwa Kiswahili, Kizungu inasema Philippians, and we are going to read in Philippians 4 from 4 chapter in verse 10. In verse 10. Taanzia verses 10 and hapo ndio mahali tutasonga nayo kwa utaratibu. Mungu atatuokoa na atatuongoza kwa sababu Mungu wetu ni mwema na ni mtakatifu. Kama umepata kitabu cha Wafilipi 4 aya yake ni 10, tutasoma pamoja nawe na tutamalizia aya yake wa 20. 20. 4, chapter 4 verse 10.
Philippians chapter 4 and verse 10.
Verses 10. Yes.
And the title says, Paul stands for their gift. And the Bible says,
Yes.
How I praise the Lord that you are concerned about me again. I know you have always been concerned for me, but you didn't have the chance to help me. Not that I was ever in need, for I have learned how to be content with whatever I have. I know how to live on almost nothing or with everything. I have learned the secret of living in every situation, whether it is with a full stomach or empty, with plenty or little. For I can do everything through Christ, who gives me strength. Even so, you have done well to share with me in your present difficulty. Chapter 15.
Continue.
As you know, you Philippians were the only ones who gave me financial help when I was brought you the good news and the travel on from Macedonia. No other church did this. Even when I was in Thessalonica, you sent help more than once. I don't say this because I want a gift from you. Rather, I want you to receive a reward for your kindness. At the moment, I have all I need and more. I am generously supplied with the gift you sent me with Epaphroditus. They are sweet-smelling sacrifice that is acceptable and pleasing to God. And this same God who take care for me will supply all your needs from his glorious riches, which have been given to us in Christ Jesus. Now all glory to God and our Father forever and ever. Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi.
That's the word of the Lord.
Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. Thank you so much, my sister, for how you read that Bible. I'm very much happy about it in Jesus' name. Okay. Father, we thank you.
We give you thanks because of your message and your word. This is the sword that you give into our hand. Whatever you bind here, O King, and whatever we bind here, it will be the same in heaven, O King. Every blessing we need here, O God, the same as you bless your people in heaven. Thank you, Jesus, because of that message. In Jesus' name I pray.
Amen.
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 Nataka tu nizungumze kidogo na wewe about thanks for the giving or gift. Thanks for the gift. Hallelujah. That's what I want to say. I want to speak about today. And before I start, I want to also to celebrate the people who sit down together with me today and we worship the Lord together wherever they are. Ya kwamba mbarikiwe hata na nyinyi mnapoendelea kusikiza hii neno, na Mungu ambaye ako pamoja nanyi, iwe uko Lebanon, iwe uko pande wa Egypt, iwe uko pande wa Kuwait, uwe uko pande wa Iraq, uwe America ama USA, wacha na Mungu akubariki na kuonekanie sana siku ya leo, kwa sababu ya neno ambayo tumelisoma inaoongea kuhusu thanks for gift. Thanks for gift. It is in the book of Philippians 4 from chapter 10 na tumefika 20, in the mighty name of Jesus. Be blessed, have time and also sit with us together and we continue in the word of God in Jesus' name. Amen. All right, now ninasema hivi, Biblia imesema katika kuungana na Bwana nimepata furaha kubwa kwamba mwishoni mlipata tena fursa ya kuonyesha kwamba munanikumbuka. Kusema kweli, mumekuwa mkinikumbuka daima, ila tu hamukupata nafasi ya kuonyesha jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumza na mtu ambaye ako hapa, wewe ambaye umefika hapa siku ya leo, pengine katika wiki mzima ulikuwa unakaa ukisema, mimi nitakuwa kweli kanisani? Na wakati mwingi ulikuwa unasema hey, na hiyo Saturday na hiyo Sunday nitafika kweli? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwezesha siku ya leo kupata nafasi na kuamuka na kukumbuka Real Power. Bwana asifiwe.
Amen.
Na jambo hili ambaye ninaongea kuhusu siku ya leo litafanyika mpaka mbinguni.
Amen.
Kukumbuka tu ya kwamba leo ni siku ya Bwana na kufika mbele ya Mwenyezi Mungu na kumtukuza kwa moyo wako yote, kwa sababu huwezi ukatoka nyumbani na ufike mahala hapa kama haukuwa na jambo ambayo unataka mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kuna kitu ambayo ulikuwa unataka Mungu akutendee. Kuna jambo unataka Mungu aguze mwili yako na mikono yake.
Yes.
Kuna jambo unataka Mungu azungumuze mahala umetoka, ama kwenu, ama kwa boma yenu, ama kwa jamii yako.
Amen.
Na hiyo ndio sababu umechukua nafasi hii ukaweza kufika hapa ili Mungu aongee.
Yes.
Na kama alivyosikia sauti yako na akafika hapa akasema, thanks for the gift. Thanks for the gift. Which means wewe umekuwa sadaka takatifu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya leo.
Amen.
Uende ikawa haukuwa na kitu ambayo unaweza simama naye mbele ya Mungu kinachoweza kufanya Mungu aitizame mali huko, ama angalie wewe ni mtu wa kutoka sehemu gani, ama wewe ni mtu wa namna gani masikioni mwake.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kuamuka kwako umekuwa sadaka takatifu.
Amen.
You are the gift that the Lord today ataangalia na macho yake.
Amen.
Atasema ya kwamba hata kama umati ama wengi hawajatoka kwenda kuniabudu, lakini nitakumbuka aliyetoka kwake na akasema ninaenda kuwa sadaka takatifu mbele ya Baba.
Yes.
Amen.
Na kwa sababu hiyo haimaanishi kwamba wewe ndio mwenye dhambi ndipo uondoke kwa nyumba lako kuja kuabudu. Haimaanishi kwamba wewe ndio peke yako mwenye makosa. Haimaanishi kwamba wewe ndio peke yake umeshindwa. Haimaanishi kwamba wewe ndio peke yake umekosa kiwango ya kwamba lazima ndio uchukue nafasi ya kuja mbele ya Bwana. Hapana, ushatambua kuna mtu alikufa kwa niaba yako na alichukua nafasi ile ili na wewe upate uponyaji na uishi maisha yako.
Amen. Amen.
Na hii ndio sababu ninasoma hii ya neno siku ya leo. Anasema kwamba thanks for the gift. Thanks for the gift. Not only that I'm speak like prophet today. Mimi naongea neno ambayo imeandikwa kwa Biblia.
Na neno hili ni kinywa chake Mwenyezi Mungu, haliwezi shuka kwa mtu na aongee pasipo Mungu kunena ndani yake.
Amen.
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 Na ndio sababu nakwambia wewe ndio leo sadaka takatifu mbele ya Baba. Hata kama mambo mengine yalikuwa yamefika karibu na wewe mpaka ukaangalia wiki hiyo ni ndefu sana, lakini jua ya kwamba Mungu alikuwa sandaa meza machoni pako.
Amen.
Ya kwamba leo utaserekea na utafurahia.
Yes.
Ya kwamba leo utaingia kwa nyumba lake na umtukuze.
Amen.
Ya kwamba leo utasimama na kusema Yesu ni Bwana.
Amen.
And I give you free. Because umeamuka na umefika na umesema Yesu ni Bwana. Ame add your territory today.
Yes.
Amen.
Mipaka yako Mungu ameongeza.
Amen.
Mipaka ya kindoa, mipaka ya kazi, mipaka ya mishahara, mipaka ya chochote unachofanya, Mungu ameipanua.
Yes.
Kwa sababu wewe ndiyo sadaka takatifu ambaye imetumika leo mbele ya Mwenyezi Mungu. Haijalishi ni wangapi leo wameamuka kwenda kuabudu Mungu, haijalishi ni wangapi leo hawajaamuka, lakini akiangalia chini ya miguu yake anaona kuna wengine ambaye tayari wametoka umbali na wakasema lazima wafike hapo wamwabudu. Na wewe uwe mbarikiwa leo.
Amen.
Nasema uwe mbarikiwa leo.
Amen.
Hata kama baraka zako zimekuwa muda mrefu, imechukua muda kama haijakufikia, imechukua nafasi nyingi, imezuiliwa na umati mkubwa, na leo mimi naita ufalme wa mbinguni pamoja na jeshi lote la mbinguni wasimame pamoja, wawachilie njia lako liwe na upana.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Ni kwa sababu jambo hili sio jambo la rahisi. Anasema, anarudia akisema kwamba ninashukuru. Let me read it. Katika kuungana na Bwana nimepata fursa kubwa kwamba mwishoni mulipata tena fursa ya kuonyesha kwamba mnakumbuka. Kusema kweli mumenikumbuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo anasema kusema kweli. Not only that as Paulo, praise the Lord.
Amen.
As no, Filipi, hallelujah. Lakini ninasema hakika leo mumekumbuka Mungu.
Amen.
Hakika leo mumekumbuka Mungu.
Amen.
Na mumekuja kwa sababu mmetambua hapana pahala popote ile unaweza kwenda kupata uponyaji wako, kupata baraka yako, kupata njia yako unakotaka, kupiganiwa ama kuondolewa shida ambayo imekukwamia, bali tu ni kwake Mungu Baba. Kama umekumbuka Mungu, na Mungu akukumbuke.
Amen.
Sema tu amen.
Amen.
Ni kwa sababu tuko hapa duniani tunapitia majaribu na mapito. Hakuna mtu anafurahia mwenzie, hakuna mtu anakufurahia, hakuna mtu anatamani uwe mtu wa karibu na yeye. Hata kama unapata tu shilingi 100 tu per day, kuna mwingine anasema kwamba hiyo pesa you are not supposed to take it or to have it. Alright? Ni kwa sababu anajaribu kuzuia hiyo iwe yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninashukuru Mungu ambaye amewazuia hata kama wengine wanajaribu kuzuia lango lenu, naye Mungu anafungua tu njia mnapenya. Mungu anafungua tu lango mnasonga. Mungu anafungua tu siku na mnaendelea. Hata kama ulikuwa umekosa namna ya kuweza kupata kitu ya kutumia, Mungu bado anafungua milango. Anasema songa na mimi mbele.
Amen.
Your blessing iko hapa na utapokea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Andiko nasema katika mstari wa 11, sisemi hiyo sasa kwa sababu nahitaji kitu, maana nimejifunza kuridhika na vitu nilivyo navyo. Hallelujah. I don't understand how can I look some other people outside. I don't understand that. Na siwezi nikaridhika na nyinyi ambaye mumeingia hapa. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Jambo la kwanza, mimi naridhika na wewe ambao umeingia hapa.
Amen.
Moyo wangu inasikia raha kwa sababu umeingia hapa. Moyo wangu inaishi nihubiri injili kwa sababu uko hapa. Na ninaisha kwamba I'm not talking to some other things or only this, but I speak to a human being.
Amen.
Yes.
The person that the Lord created himself with his hands.
Amen.
Na wewe ndio umekaa, ninaridhika pamoja na nyinyi. Na kwa sababu nimeridhika, not only me Prophet Walter, but the Holy Ghost ambaye ameishi ndani yangu inaridhika ya kwamba mumefika.
Amen.
Amen.
Pigia tu baba yangu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu Mungu ameridhika, muko hapa. Chochote ambao ulikuwa unahitaji, umeomba siku mzima kuanzia Monday mpaka jana, na leo sasa ulikuwa unakuja ili upokee. Baba, na ufungue dirisha zako za baraka.
Yes.
Jehova, na ufungue dirisha lako za baraka.
Yes.
Jehova na ufungue dirisha lako la uponyaji. Mungu na ufungue dirisha lako la upanuzi na achilia kibali juu yako siku ya leo, ili Mungu akuinue zaidi.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
I believe that we are the same like other people who are blessed.
Yes.
Sisi sio watu ati tumetapikwa na midomo.
Amen.
Hello? Sisi sio watu ati kwa sababu tumetengwa sana ati Mungu hawezi kutuona. Sisi sio watu ati ya kwamba sisi tumeachwa sana Mungu hawezi sikia sauti yetu. Leo kwa sababu alisikia Bartimayo na akasikia Bartimayo anamuita pale akikaa mahali akisema, "Mwana wa Daudi, ni rehemu." Hata na wewe ambao umeingia hapa, kilio yako yasikizwe kwa Mungu.
Amen.
Hitaji yako yafike mbele ya Baba. Anapofungua milango ya dirisha zake, angalie kweli uko ndani hapa na uko na lengo na uko na hitaji na uko na jambo unataka Mungu akutendee.
Amen.
Leo aridhike pamoja nanyi.
Amen.
Makofi kwa Yesu.
Amen.
Biblia inasema katika mstari wako wa 12, najua hali kutokuwa na vitu na hali ya kutokuwa na vingi. Nimeizoea, nimejizoea, nimejizoeza. Wacha niseme namna hiyo, nimejizoeza kuridhika katika kila kitu na mahali niwe ninayo cha kutosha au nina njaa, iwe nina ziada. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba anaridhika, na hata na wewe leo nakwambia ridhika, nakwambia tu ridhika. Usione ya kwamba Mungu akukumbuki, usione ya kwamba Mungu akuangalii, usione ni kana kwamba Mungu amekuacha wewe. Ridhika na hali ulivyo. Hata kama unapokea tu 100, ridhika with that 100.
Amen.
Haleluya. Hata kama unapata tu 1,000, ridhika na hiyo 1,000. Hata kama unapata tu 15,000, ridhika na hiyo. Bwana asifiwe sana. Na anasema namna gani? Nimejizoeza. Haleluya. Kukosa na kupata. Na ninaelewa kwa yote ambayo ninapitia hayo, Mungu bado ako pamoja nami.
Amen.
Hata na wewe Mungu awe nawe.
Amen.
Hata na wewe Mungu awe nawe.
Amen.
Hata na wewe Mungu awe nawe. Na leo mimi nakwambia hivi, kikwetu Wajaluo wanasema namna hii, kigolo rech e nam, rech no iluonge nang'o? Ni ngege. Haleluya. I know many people here they don't hawasikizi Kijaluo, lakini wengi wanasikia pia. Bwana asifiwe sana. Rech no iluonge ni ngege. Immediately ni gole pi. Haleluya. Ok ibi tede gogala mage. Haleluya. Nyaka ikaw pala michwer. Glory to Jesus. Mondo migala kando wuogi mondo eka rech odong' plain minyalo chamo. Are we here today?
Amen.
Praise the Lord. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inamaanisha namna gani? Hauwezi ukapika tilapia pasipo kutoa maganda za tilapia. Utachukua kisu na uziondoe kila ganda zake zote, ili nayo ibaki samaki sawa, ambapo unaweza kula.
Amen.
Hivyo ndivyo na hata na wewe. Mungu hawezi akakaa kiti cha enzi akuangalie na uko na mashida na magonjwa na kila aibu, na anaangalia tu na umetoka na umejisacrifice kufika kwa milango yake ili akuache tu venye ulikuja. Hapana, lazima ziondoe mengine.
Amen.
Lazima zipunguze mengine.
Amen.
Lazima iondoe shida mengine.
Yes.
Lazima anyoshe mikono wake na aponye mtoto wako, aponye boma yenu, aponye shamba yako, aponye mahali umeishi, ili zipungue, ndiyo na wewe ujue namna ya kusonga.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Tunalemewa kusonga mbele ya Bwana tukidhani ya kwamba tutaliweza sisi kama wanadamu. Hapana. Biblia inasema kwamba palikuwa na mwanamke mmoja ambaye alimwaga damu miaka yake 12. And this woman alikuwa na suffer seriously. I don't know where the husband of this woman alikuwa wakati mama anateseka akimwaga damu. Biblia inasema kwamba na akauza mali yake yote akijaribu kujiponya na hakupona. Akauza vitu vyake vyote akijaribu kupona na hakupona. Bwana asifiwe sana. Until a day ambaye alidecide na akasema, no matter what, enough is enough. Hata kama nimemwaga damu kiwango siwezi nikatembea, lakini leo nikisikia Emmanuel anapita, nikisikia tu anapita, nitajigaga, because he could not even to walk. Angeweza kutembea, alikuwa ameisha nguvu, ameisha nguvu. Wamama walio hapa, wacha niwaeleze leo, ukimwaga damu kwa maisha yako yote utaisha nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kilichobaki sasa ni atambae. Sema atambae. Akatambaa Akielekea karibu na upinde la nguo lake Mungu Baba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na akaamini ndani ya roho yake kwamba nitakapoliguza tu nitapona.
Amen.
Bwana asifiwe. Akatembea akielekea, akaenda chini magoti. Watu walikuwa wanatembea wakiwa wengi. I don't know how this woman alikuwa anaweza kwenda na magoti haraka kiwango gani. Anapita watu. Anapita watu na anasongea tu. Anapita watu na anasogelea tu. Lakini ananyosha mikono, mikono yake ifike kwa upinde la nguo la Yesu Kristo.
Amen.
The Bible says, na iliponyosheka mikono vizuri na akaguza upinde la nguo la Mungu Baba, dakika ile roho ya Bwana ya uponyaji ikaitika, there is somebody touched me. I don't know if you are here.
Yes.
Hallelujah. Sijui kama uko hapa. Sijui kama roho yako imetoka kwako ukisema leo shida ambaye nilitoka naye kwetu nyumbani Reserve, leo nikifika Real Power itaisha.
Amen.
Itaisha.
Amen.
Itaisha. Na ni kwa sababu leo nimejitoa kuwa sadaka takatifu.
Yes.
Baba apewe sifa.
Amen.
The Bible tells me this. Wakati ile ile Yesu akaishi. Sema kuishi. Sio kusikia, kuishi.
Kuishi.
Nguvu lake limetoka na likatenda kitu. Haleluya. Hata na leo imani yako isongee karibu na Bwana. Imani yako ifike karibu na upinde la nguo ya Baba. Imani yako ikaribie karibu na miguu yake. Last Sunday we read katika kitabu cha Joshua 5. Si tulisoma? Biblia ilikuwa imetueleza hivi ya kwamba mstari wa 5, mstari wa ngapi? Hamukukuwa hapa. Hamukukuwa hapa basi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna kitu nafaa mtu aweke kwa akili yake ni neno ambayo imesomwa. Hiyo ndio utapiga naye shetani ukitoka hapa nje. Kwa sababu utasimama ukisema kwamba leo tulijifundisha neno hili na inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yoshua alikutana pamoja na mwanajeshi ambaye ni jeshi kubwa ya ufalme wa mbinguni. Haleluya. Na alipofika karibu naye akamuuliza, je, wewe ni wa upande wetu ama wewe ni wa adui wetu? Haleluya. Biblia inasema kwamba na aliposikia sauti ile, naye yule jeshi akasema, hapana, mimi si wa kwenu wala si wa adui wenu, lakini mimi ni wa jeshi wa ufalme wa mbinguni. Na akiwa na panga mikononi mwake. Haleluya. Yoshua akaenda magoti mara moja aliposikia hivyo na akamuuliza, bwana yangu, na sasa unataka nitende nini? Jeshi mkubwa akamwambia Yoshua, toa kiatu kwa miguu yako kwa sababu mahali umekanyaga ni patakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe ulipokuwa umekuja na ukaingia kwa hiyo mlango, I just give you this a little for one. Ya kwamba ulipofika tu kwa hiyo milango, mawazo ya kushindwa, mawazo ya kushindwa weka nje.
Amen.
Are we here?
Yes.
Mawazo ya mafikira ambayo inakufanya wewe usionekane, weka nje. Ni kwa sababu mahali umeingia sasa ni patakatifu wake Mwenyezi Mungu. Na asaichagua na akasema ni vyema watakaoingia ndani lazima wapokee wanachohitaji.
Amen.
Ungempigia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Hatuko hapa ya kwamba tutoke tukiteseka kama kila siku. Hatuko hapa kufanya hivyo. Sasa hii ni wiki ya pili tangu nipoteze pesa yangu kwa account. Tangu nipoteze pesa yangu kwa account. Shilingi 78,000 ilipotea kwa account yangu. Juzi ilikuwa ni on Friday ndio nikaletewa message. Si ulisikia? Wakaniambia nifanye nini? Niendelee kuweka pesa. Tumaini yangu ni kwamba pesa inarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umepoteza kitu yako ya maana, hata usingizi hakuna. Nakwambia hata usingizi hakuna. Unageuka huku, unageuka huku, unalala chali, unalala hivi na tumbo, lakini bado unaishi ya kwamba mafikira yako iko mbali. Je, ukipoteza tumaini na Mungu? Halo? Ukipoteza tumaini na Mungu, unasumbuka. Unakwanga unasumbuka, ama umekaa tu kwa sababu watu wamekaa. Patie Yesu makofi mahali ulipo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 13 Biblia inasema namna gani? Soma hapo kwa Kizungu. Soma, soma. Uliweka Biblia wapi? Ungekuwa usasoma.
Chapter Verse 13.
13. Yes.
It says, For I can do everything through Christ who give me strength.
Haleluya. Umesikia hapo vizuri ama hujasikia? Nauliza, umesikia? Amesema anaweza akafanya kitu chochote kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, kwa kuwa Yesu ndiye anampa nguvu ya kufanya, nguvu ya kufanya. Haujafika hapa kwa sababu hauna nguvu, haujafika hapa kwa sababu hauna kazi ungefanya. Hata wewe uko na nguo umeacha kwa nyumba hujafua, hata ya huyo mtoto umeweka hapo, hata wewe umewacha masahani hujaosha, umewacha vitu vyako kwa nyumba, lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu Baba ambaye umeijaza, lazima ufike hapa na utende kama mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tunasema kila siku tunataka baraka, tunataka baraka, Mungu tupatie, Mungu tupatie, lakini sisi wenyewe hatujachukua nafasi ya kwenda kufanya kazi kama Mungu anavyotaka. Ukiamini ndani ya Mungu na Mungu leo akutendee. Nasema leo Mungu akutendee. Nasema tu leo Mungu akutendee. Haleluya. Wangapi wako na imani? Shetani anawasumbua, anakuja kila wakati nawasumbua. Mara nyingi naona mifuko zenu hazina mali, hazina pesa. Naona tu nikiwa nimesimama hapa mimi na Bi Walter, kila mtu ni kilio ya pesa, kilio ya pesa. Yaani kuona 10,000 ni kama nadra. Nadra, Kiswahili nasema namna hiyo. Kuona tu 10,000 kwa mkono yako, nadra. Haleluya. Lakini unaita kila siku, Mungu nibariki, nibariki, nibariki. Hawezi akakubariki kama hujachukua jukumu la kumwandama na haki na ukweli. Hawezi. Baba anasema kwamba mnijaribu, mnijaribu kwa matoleo yenu, mnijaribu na kenye mko nayo. Ikiwa sitafungua ufalme wangu, ninawaachilia baraka ndani yenu. Wengi wenu hapa mkikuja, mtu anakuja na 10 bob, 20 bob, 30 bob, as if unaishi na 30 bob. Bro, hello, ninaongea na mtu hapa.
Yes.
I'm talking to somebody here. Can you remember yourself? Wakati unabeba 30 bob unakuja naye hapa na unataka Mungu akubariki, akubariki na 30 bob peke yake. Kila siku, kila siku 30 bob kwa one month how much? Ah, piga hesabu haraka bwana. Mlitoka shule juzi. Huh? 900. Right? Sasa kama ni 900, toa ya nyumba. Ama mnaishi kwa manyumba zenu? Haleluya. Hata sisi yangu ako pale nyuma. Mungu alimjalia akapata shamba mzuri sana, anataka kujenga. Analia, anatafuta Mungu apatie pesa aende ajenge. Na mimi nasema Mungu akuonekanie dada yangu.
Amen.
Kabla utoke kwa hii dunia lazima uishi kwa ghorofa tano.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Wewe ukisikia ni 90 bob, ni 90 900 toa ya nyumba. Kwa hivyo unaishi kwa nyumba ya shilingi 50. Eh? Toa ya unga. I'm talking to somebody here. Toa ya unga. Haya, toa ya nguo. Toa ya watoto, toa ya shule. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu unabaki naye hapa. Kama unavyotoa ndio kama unavyotarajia. Leo nakwambia usikie.
Amen.
Haleluya. Hapa ukifika, jaribu kufanya kitu kama unajua unatafuta uso wa Mungu. Biblia inasema kwamba na mimi huwa ninafanya vitu. Wacha nisome tena 13. Narudia nikisoma, inasema namna hii. 13 mstari, naweza kuikabili kila hali, kwani Kristo hunipa nguvu. Kwani Kristo hunipa nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo leo badilika kutoka kwa kitu kidogo, taka kitu kubwa. Mungu hakuwa ni Mungu wa vitu vidogo. Mungu si Mungu wa kitu kidogo. Ingekuwa ni Mungu wa kitu kidogo, hangeshuka duniani akuja kufe kwa sababu yako. Lakini hebu ona mtu alikufa kwa sababu yako. Ni mtu mkuu kuliko wakuu.
Amen.
Ni kubwa kuliko wakubwa.
Amen.
Hata uende ulete Trump from America, you cannot. Huwezi linganisha na Yesu Kristo. Ah, nasema amen.
Yes.
Enda mpaka utafute Netanyahu from Israel, hawezi ukalinganisha na Yesu Kristo. Bado Yesu ni mkuu na ni yeye ndiye amekuja na kafa kwa sababu yako. Inamaanisha yeye ni all for all. Haleluya! Kwa hivyo unapomtarajia kwake, tarajia vitu kubwa.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Hapa sijasikia undugu akisema kwamba mimi siwezi nikafanya hii na naweza kufanya hii. Amesema ninakabiliana na vitu vyote kwa sababu Mungu amenipa nguvu.
Amen.
Kwa sababu Mungu amenipa nguvu. Leo ninawatabiria maisha yenu ipanuliwe kwa upana.
Ninawatabiria maisha yenu ipanuliwe kwa upana. Haleluya! Kama watu walikuzoea ukikuja kwenu na box, mara hii utaenda na bag kubwa ambayo imebeba whatever wanaweza kula na wakae. Kama walikuzoea wewe unakujanga na miguu mitupu, mara hii utaingia na Uber. Ungesema napokea, nachukua. Wacha nikwambie, nilipokuwa na Ezekiel katika maombi, alikuwa anatamka vitu, mimi nachukua nikijaza kwa kichwa yangu, ewa ewa. Haleluya! Angalia sana YouTube, Prophet Walter Ogola, angalia utaona mi najaza tu wa, akisema pokea wa. Haleluya! Ni kwa sababu ninajua hizo matamu yanayotamka hazipiti bure pasipo na lengo. Hapa ninaongea unasema tu hizo vitu zitapotelea tu hapa. Nikitoka nitakuwa tu kama venye nilikuwa. Nitarudi tu kama nilivyokuwa. Mimi juzi, wacha niwaambie ndio mjue Mungu hufanya kazi. Niliingia kwa nyumba nikapata agent amejaribu kuzima stima yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakutana na yeye nikamuuliza, "Joe bro, why are you doing this?" Ati unajua stima nimezima sababu imefika leo sijui tarehe ngapi na hujalipa pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia stima na mimi kulala kwa kitanda yangu mahali pa joto gani muhimu? Akasema unajua sasa lazima ubaki kwa giza. Nikasema wewe ni mtu wa giza. Haleluya. Unapenda giza, so unafurahia kuniweka kwa giza. Na mimi nakwambia hivi, Mungu yangu huwa halali. Anasema kwamba nitakabiliana na maadui yako. Mungu anazungumza, nitakabiliana na nikamwambia na wewe pia chunga sana kitu sisifanyike huko ambaye inakuwa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikumroga, lakini ilipofika usiku saa 8 mtoto yake alikuwa anapiga nduru ploti mzima. Pe Yesu makofi. Ploti mzima. And I think this man and kama alikumbuka nimeroga ya mtoto. Haleluya. Na saa hiyo mtoto akipiga kelele, stima pia imepotea, sijui ilipotezwa na nini. Plot mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikiwa kwa nyumba nasema, si mlikuwa mnataka tuwe kwa giza? Wacha tuone giza. Bwana Yesu asifiwe. Do you know what happened? Wakati stima ilirudi, huyo jamaa alienda akawasha stima yangu pasipo mimi kumwambia washa. Sababu aliona hii kitu na happen because na suffer. Ninafanya mtu wa Mungu anasuffer. Haleluya. Nyenyekea kwa Mungu akupiganie. Nyenyekea kwa Mungu akupiganie. Nyenyekea kwa Mungu akupiganie. Maadui wako lazima watakuja chini ya miguu yako waseme, hakika kumbe Mungu yako ndio Mungu anafaa kuabudiwa. Kumbe Mungu yako ndio Mungu anafaa kuabudiwa. Juzi nilikuwa naombea msichana mmoja kule akiwa kule Saudia. Akaniambia kwamba amepigwa na mwajiri wake, akampiga na akamtoa mali pale, na akapiga mpaka mtoto wake anampiga. Nikamwambia nyamaza, usilie, wacha nikuombee, na nikamuombea. Bwana asifiwe sana. Baada ya maombi, msichana alitoroka na kaenda na dirisha. Haleluya. Na venye alitoroka na dirisha, wale wakifikiria kwamba ako karibu aendelee kumpiga, saa hiyo hiyo ndiyo alipata mwajiri mpya. Supige Yesu makofi jamani. This something happened. Haleluya. Na akapata mwajiri mpya na akamwambia msichana wenyewe, huwezi teseka kwa ile nyumba, tunajuanga huyu mama upiga watu na huyu mtoto wake, kwa sababu hao wanaabudu vitu ambaye si Mungu wa kawaida. Wewe ambaye ni wa Mungu hautaendelea na wao, njoo hapa. Na akapata kazi na akaniambia, "Prophet, I believe with your prayer. Today I believe." Na nikamwambia yes, venye umebelieve, shikilia mambo ya Mungu vilivyo. Kwa hivyo hata na wewe mahali uko hapa, Mungu anakupigania. Nasema Mungu anakupigania. Na usiogope kazi ambayo unafanya ukasema hiyo kazi ni mbaya. Wewe endelea na kazi, Mungu atakuingia katika step fulani. Utatoka katika mahali ya kukosa na uingie katika step ya mafanikio. Utatoka katika mahali ya uchungu na utaingia katika mahali pa furaha. Utatoka katika magonjwa na utakuwa umepona. Utatoka katika kulipwa 10,000 na utalipwa 20,000. Utatoka katika kulipwa 100 na utalipwa 150. Ni kwa sababu Mungu anaangalia imani ambayo uko nayo katika kazi unayofanya. Do you believe with the situation you are inside? Are you happy with? Are you praising the Lord? Ama wewe umeona ya kwamba wewe sasa ni mtu hauna chochote, heri tu ukae hohe hahe. Hapana, nyenyekea kwa Mungu na kuserve Mungu wakati wote. Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi siamini na mambo ya leo ambayo wanasema tu receive, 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 receive and they are not telling you The truth about is written in the Bible.
Amen.
Una receive what? Hapa ndio unakuta kwamba watu wanapata mpaka hewa. Hewa tu. Wewe unaingia kwa nyumba, hewa imejaa kifua yako. Maroho ya mashida imejaa kwako. Maroho ya aibu imejaa kwako. Ni kwa sababu you don't know what you are receiving. But if you believe in the Lord Almighty, utapata uwepo ya Bwana itakujaa.
Amen.
Nguvu ya Bwana itakufunika.
Yes.
Roho Mtakatifu itakuwa pamoja na wewe.
Yes.
Mtakatifu wa takatifu atatembea pamoja na wewe.
Yes.
Hata kama majaribu yako, ataondoa shida ambayo uko na aweke nyuma yako, na wewe utatembea mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
14 inasema namna gani? Soma 14. Andiko inasema hata hivyo nyinyi mlifanya vyema kwa kushirikiana nami katika taabu zangu. Haleluya.
Amen.
Leo ninawasihi. Uniangalie na macho yako tafadhali. Usiangalie chini. Look at me. Leo ninawasihi. Eh? Fanyeni vyema kushiriki na mimi katika tabu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana si mimi ninateseka. Yesu niliyo nayo anateseka kwa kukosa watu wa kumwabudu.
Amen.
Unasikia kile nasema kweli? Yesu aliye ndani yangu anateseka kwa kukosa watu ambaye wanafaa kumwabudu. Na hiyo ndio sababu unaona hizi viti ziko empty. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si eti kwamba watu hawako, wako. Lakini they are there asking themselves, today nitaenda? Roho ya shetani ambaye anazuia mtu anamwambia usiende. Usiende. Anakaa huko, anakaa huko, anakaa huko. Yesu anakosa watu wake wa imani. Yesu anakosa watu wake wa kumwabudu. Yesu anakosa watu wake walio na kiu. Sijui kama usasikia kiu ya kukunywa maji. Have you feel it one day? Usasikizanga kutaka kukunywa maji mpaka unaona kama ukiona tu, ukisikia tu maji nalia mahali prrr na mwago, unataka utoke uende ukunywe. Kuwa na kiu ya kuabudu Mungu Sunday like leo. Kuwa na hiyo kiu ya kuabudu Mungu. Usiogope, usijali, jiondoe mwenyewe, jibebe mwenyewe, jisongeze mwenyewe, nenda mwenyewe, fika mwenyewe, ishi miguuni mwa Mungu na Mungu aone tabu yako na ajibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema namna hii katika mstari wa 14. Hata hivyo nyinyi mlifanya vyema kwa kushirikiana nami katika tabu zangu. Wamama wa leo, kama uko hapa na unajua we ni mama. Haleluya.
Amen.
Wacha niwache wanaume kwa sababu wanaume wengi mlikaa kando sana wakati watu wanaenda kuangalia kaburi ya Yesu Kristo. Lakini wamama nyinyi, wamama nyinyi, na wasii katika jina la Yesu Kristo, muiondoke mapema, muamuke mapema, tukuzeni Mungu kwa haki na ukweli. And I want to tell you, this is not how this church will remain. Hii kanisa haitabaki hivi tu. Haleluya. Hii kanisa inaenda kuendelea. Na venye inaenda kuendelea, na wewe ndio uko hapa na umefanya iendelee, Mungu atakusongeza katika level fulani.
Amen.
Mungu atakuingiza katika step another.
Amen.
Haleluya. Hautabaki venye ulivyokuwa. Kwa hivyo Baba anasema namna gani? Asanteni sana nyinyi ambaye mumekuja kushiriki na mimi kwa tabu yangu nikiwa juu ya msalaba.
Amen.
Nikiwa juu ya msalaba. Mahali hapo unaona ninasimama, hapa ndio nachekwa mimi Nabii Walter nikiwa na Yesu ndani yangu. Huyo mtu ni wa kuhubiri namna gani? Huyo mtu anakaanga hivyo na shida zake. Huyo mtu ni wa taabu sana. Ni kwa sababu niko juu ya msalaba. Haleluya. Na ninaishi nikiona Wambui amefika, Refenus amefika. Ninaona Mary hapa. Haleluya. Naona Enoch ameingia hapa, sister yangu ambaye ametoka mbali sana na kaingia hapa. Ninaamini ya kwamba kweli wameamua kushiriki nami kwa tabu yangu nikiwa na Yesu. Kwa nini basi Yesu asiwajalie?
Amen.
Awajalie.
Amen.
Nasema tu awajalie.
Amen.
Na kitu ambaye mlikuwa mnatamani katika maisha yenu, nani asiyetaka baraka? Nauliza tu, ni nani asiyetaka baraka jamani? Nani asiyetaka baraka? Ambaye anasema mimi sina haja na baraka? Hakuna. Kama uko hapa na unataka baraka, Mungu Baba ketie kiti cha enzi na kuongelesha tu Mungu mshindi wa Yuda, wachilia baraka juu ya watoto wako.
Amen.
Wachilia tu njia nyingine takatifu ndani ya hawa watoto wako.
Amen.
Wachilia tu milango ambaye haijawahi funguliwa ndani ya hawa watoto wako.
Amen.
In the name of Jesus of Nazareth.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Unaweza kuwa hapa wewe uko mzima, lakini mama yako ni mgonjwa.
Yes.
Unaweza kuwa hapa wewe uko sawa, lakini mama yako alilala njaa.
Yes.
Unaweza kuwa hapa wewe ulikula vizuri, lakini baba yako hakukula.
True.
So it's like the same, bado uko kwa tabu. Hata kama ulikula unga mmoja mzima na baba hakukula, munafanana na watu ambao hawakukula.
Yes.
Kwa hivyo Mungu awabariki na wajali pia na watu wenu.
Amen.
Mungu awapatie na watumie mpaka wa mama zenu.
Yes.
Mungu awabariki, mtumie hata mababa zenu nyumbani, waweze wakapokea kilichotoka kwa jasho lako. Sema ninapokea,
Napokea.
napokea hiyo baraka.
Napokea.
Haleluya. I'm not blessing only you here, lakini nataka baraka yako imiminike mpaka mahali ulizaliwa, imiminike mpaka kwa samba yako.
Yes.
Ukiweka tu hata mboga mahali padogo hivi, hiyo mboga itoke vizuri. Ukiweka hata mahindi kwa mahindi itoke vizuri. Ukiweka hata kama ni miogo, miogo imee sawa sawa. Ni kwa sababu wewe ni mbarikiwa mjini na mbarikiwa katika city.
Yes.
Can you give the Lord a mighty hand?
Amen. Amen.
Hallelujah. Si kwamba wewe unakaa tu kila siku ukionekana unatembea ni kama unaenda kombo kombo because una fear your life. Watu wananiona mimi sina, watu wananiona mimi siwezi, watu wananiona mimi sijui chochote. Wacha nikwambie, Mungu haangalii masomo. Mungu haangalii degree yenye uko nayo. Mungu haangalii philosophy ambayo uko nayo. Mungu anaangalia roho yako ambayo imenyenyekea,
Amen.
inaomtii. Ikifika siku ya Sunday kama leo, ukikosa kwenda kanisa, atafadhali ulie. Ukikosa tu kuja, afadhali ulie.
Amen.
Nilipigia dada yangu, si mbaya nikitoa ushuhuda, akaniambia prophet, sikukuja kwa sababu 1 2 3 things, lakini nilikuwa nasema Sunday no matter, hata kama nitafungiwa nitafika. Si yako hapo?
Yes.
Si yako hapo? Wengi wenu hapa mnalala tu Jumapili, hata kuna kukuja church. Unataka tu usurutishwe. You cannot even phone me and tell me, oh prophet, mimi niko na 1 2 3 things ambayo imefanya nisikuje. Na mimi nikuulize kama hiyo kitu itakupatia baraka. Haleluya.
Amen.
Unaweza kaa kwa sababu huko na pesa ati siwezi tembea. Walk. Nasema tembea.
Yes.
Hey, uende ukaabudu Mungu. Pengine hapo baba ndiye aliwachilia hiyo test kidogo, aone kama unaweza kulala njaa na uamuke na uende usavu Mungu.
Amen.
Alafu wewe sasa kwa sababu ugali hakuna, hakuna unga, hakuna nini, wewe sasa unakaa chini ati mimi sina unga. Nashindwa ukikaa chini kama unga itakuja peke yake. Halo?
Yes.
Itakuja? Haiwezi, haiwezi. Lazima uende umshe Mungu. Itakuwa ni shida sana. Katikati yenu hapa ninaona kama ni mimi tu na Sister Wamboi, sisi ndio tuko na umri kiasi. Nikifuatwa na Revenus. Haleluya.
Amen.
Hebu kumbuka tangu uokoke, ukiangalia uokovu yako ni nini umefanya ambayo inaweza linganishwa na taabu yako ama inaweza linganishwa na uokovu yako ni nini?
Amen.
Ikifika saa hii watu wanatoka duniani, ni kitu gani utasimama naye mbele ya Mwenyezi Mungu atulifanya? Ni nini? Tutaanza kusema hakuna kabisa na hakuna. Kwa hivyo saa hii chukua jukumu la kumtumikia Mungu bila kuchelewa. Nasema bila kuchelewa.
Amen.
Kama kuna kitu shetani ananyosha mikono wake na kuzuia wanadamu, it is wasting time. The day like today you go to serve the Lord, they don't. They just sit in the houses. Wanaangalia kabati na TV, wanaangalia mpira za ng'ambo, wanakufa kwa sababu ya mipira. Wamesahau Yesu ako juu ya msalaba, anangojea watu waende wamwabudu aliyeumba mbingu na nchi na akakupa hewa bure. Unatembea bila tatizo na hujui kumcha, hujui kwenda mbele yake, hujui hata kuamuka na kwenda magoti. Nikifungua magoti yako sasa itakuwa ni mafuta, iko sawa. Hata mbuzi imekushinda. Wacha kulala hapa. Amuka, nitahubiri ukisimama. Piga Yesu makofi. Mimi nataka nikihubiri uko macho, unasikiza ni nini nasema. Haleluya.
Amen.
Unasikia ni nini ninasema. Na kweli inahusisha na wewe. Na kweli inakufikia. Wengi hapa tunasema kwamba the time is not ready, as Jesus told her mother. Saa yangu bado, but it has never taken even 30 minutes. Haikuchukua 30 minutes. Nikisoma kwa Biblia katika kitabu cha Yohana, Biblia inasema namna gani? Na hapo hapo Yesu akasema, akamwambia, wewe mwanamke, nina nini na wewe?
Saa yangu bado. Haikuchukua dakika 30. Yesu akasema, na wao wanataka divai, wanangojea, wanataka kweli? Ndio, leteni mandoo hapa, leta hapa. Zikaletwa ndoo, akasema nendeni mkateke maji katika mto. Wakateka na wakaja nayo. Yesu akabariki maji yakawa divai, wakanywa wale ambao wanapenda tu kukunywa. Hello? Baada ya pale wakaanza kusema, mkuu wa ile mahali walikuwa kwa harusi akasema, hey, na mliweka kizuri na mkatupatia mabaya. Leo nakwambia mahali ulipo hapa, kuna kitu yako kizuri lazima ung'ang'anie. Kuna kitu yako kizuri ambaye ni lazima ung'ang'anie upokee.
Amen.
Lazima ung'ang'ane ndio upokee.
Yes.
Lazima work hard ndio upokee.
Yes.
In Jesus name. Shangilia na useme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema katika mstari wa 15, nyinyi wa Filipi mwafahamu wenyewe kwamba mwanzoni mwa kuhubiri habari njema nilipokuwa naondoka Makedonia, nyinyi pekee yenu ndiyo kanisa lililo isaidia katika hali yangu pekee. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa si jengo. Kanisa ni wewe na mimi. Kama wewe siwezi nikakusaidia, mimi ni kanisa gani? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka work hard. I want to see you working hard. Haleluya.
Amen.
Nataka afya, nataka nione unafanya kazi na bidii. Nataka nione ukifanya kazi na bidii, sister yangu.
Yes.
Hey, ndio unisaidie na mimi nikusaidie.
Amen.
Tusaidiane sisi wenyewe kwa wenyewe.
Yes.
Tuinuke sisi wenyewe kwa wenyewe.
Yes.
Tupanuke sisi wenyewe kwa wenyewe.
Yes.
Tujue namna ya kuomba na kuongeza our territory.
Yeah.
So that tuone kama tumeongezeka.
Yes.
In Jesus name celebrate.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndiko nasema ya kwamba akanena pamoja nao, mstari wa 16, nilipokuwa nahitaji msaada kule Thesalonika, mliniletea tena zaidi ya mara moja. Leo jua namna ya kuleta hapa zaidi ya mara moja.
Amen.
Nani amesikia kile nimesema? Nani amesikia kitu nimesema?
Amen.
Na usiseme ninatajirisha Walter.
No.
Leta hapa zaidi ya mara moja.
Amen.
Weka vizuri. Weka pesa yako vizuri. Beba ulete kwa madhabahu hapa.
Yes.
Na si kwa mara moja. Isisemekane ya kwamba mwezi ile nilitoa, mwezi hii mimi sitoi, mwezi hii ingine mimi sitoi. Unatoa baraka yako kwa mifuko yako.
Amen.
Haleluya. Kama unavyosimama na madhabahu hii, madhabahu itakutetea.
Amen.
Nasema madhabahu itakutetea.
Amen.
Madhabahu itakuombea.
Yes.
Madhabahu ita remember what you have done here.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Because you sacrifice kenye ulikuwa nayo ukalete hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiangalie ati hii nyumba ni kidogo, this is not a place whereby I can do that. Injili na kanisa takatifu ni wewe.
Amen.
Wewe ndio kanisa.
Amen.
Biblia inasema kwamba na Yesu akamwambia Petero, nitajenga nyumba yangu juu ya fuvu. Wangapi wanajua fuvu? Can you touch fuvu? Haleluya. Nitakuwa nikiongea na lugha gani hapa? Haleluya.
Amen.
Nitatumia Kizungu. Kwa hivyo Kiswahili hamtusikii. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord. Fuvu kwa Kizungu ni skull. What is skull? Hello? Skull ni nini? Haleluya. Eh? Dholuo wacho ni e tat wi. Tat wi ing'ene nang'o? Oh my God. Imulo iko ni maeri e skull. My God. Kwani nahubiria watu ambao hawaoni jamani? Haleluya. Yesu akasema nitalijenga juu ya fuvu. Naye Yesu akafanya nini? Akasulubiwa katika area ya fuvu, mahali Yesu alisulubiwa. Haleluya.
Amen.
Mahali Yesu alisulubiwa inaitwa fuvu. Hiyo ndio skull. Haleluya.
Amen.
Mahali ya mhanga kabisa, mtu anatendewa matendo mabaya pale.
Amen.
Bwana wa majeshi akasema ni mimi.
Juu ya fuvu. Na baada ya hapo neno hii ikiingia kwa bongo na inatoka kwa bongo inaingia makao makuu.
Amen.
Asema makao makuu. Makao makuu ni roho yako, na neno ikiingia kwa roho yako, Yesu ameingia kwa roho yako
Amen.
na anaishi hapo
Amen.
na anafanya kazi hapo.
Yes.
Hata kama utakuwa na malaria, Yesu anapigana na malaria. Hata kama utakuwa na magonjwa aina gani, Yesu anapigana nazo. Hata kama utakuwa na aibu, Yesu anapigana nazo. Hata kama utakataliwa, Yesu anapigana nazo. Kwa sababu gani? Ameishi ndani ya roho yako.
Amen.
Makofi kwa Yesu Kristo na ushangilie.
Hey.
Mstari wa 16 Biblia inasema, nilipokuwa nahitaji msaada kule Thesalonika, muliniletea tena zaidi ya mara moja. 17 inasema sio kwamba napenda tu kupokea zawadi.
Amen.
Prophet Walter is a man who is doing his work.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Mimi niko na garage, sema garage. Na mimi ni fundi stadi wa gari. Haleluya.
Amen.
Hey, unanisikiza Enoch? Mimi niko na ujuzi ambaye nilisomea for 25 years.
Amen.
I have experience about that. Praise the Lord.
Amen.
So, ikiwa unadhani ya kwamba mimi nataka tu msaada, sahau, nitaenda kufanya kazi yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nikuje nayo, lakini nakupa hivi, toa zaidi ya mara moja.
Amen.
Toa kwa madhabahu zaidi ya mara moja.
Yes.
Na Mungu atakumbuka mikono yako kwa kutoa.
Amen.
Wangapi wanasema amen?
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Nikiingia mstari wake wa 18, neno linasema hivi. 18. Andiko inasema, basi nimekwisha pokea vitu vyote mlivyonipa, tena ni zaidi kuliko nilivyohitaji. Nina kila kitu kwa vile sasa Epafrodito amekwisha niletea zawadi. Wangapi wameleta zawadi leo kwa Prophet Walter? Haleluya.
Amen.
Wangapi walienda na bahasha? Praise the Lord. Basi umesikia, leo niko na kila kitu. Mimi siongeangi vitu yangu, mimi nasoma andiko. Haleluya.
Amen.
Mimi siongeangi ati nimepata tu, ninasoma andiko. Kwa hivyo kupitia bahasha yako ndio ukileta hapa nimepata kila kitu. Ukileta hapa nimepata kila kitu.
Yes.
Wangapi wanajua today of today? Nilisema bahasha inarudishwa lini? Leo. Na kama hujarudisha leo, hata wiki ujao bado iko. Haleluya. Lakini usiweke kitu ambaye hata wewe ukipewa hautaki. Wangapi wako hapa?
Amen.
Nasema tu wangapi wako hapa?
Amen.
Hey. Hii wiki nilikutana na mama moja ambaye tulikuwa tunaabudu naye hapa sana. Aliponiona akaanza kuniambia hapa, hapa. Prophet, hapa, hapa. Nikamwambia wewe, wakati nilikuwa naabudu na wewe hukuwa unalia hapa, hapa. Haleluya. Hapa, hapa. Utasikia uchungu sana kwa sababu umesahau zizi. Wangapi wanajua zizi? Good. Ninakwambia hapa Kiswahili ni noma. Mungu awabariki. Semeni Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi nilikuwa nimefundishwa Kiswahili nikiwa kule Tanzania, mahali panaitwa Geita. Huko ndio nilisomea Kiswahili. Andiko inasema, na narudia mara nyingine, basi nimekwisha pokea vitu vyote mlivyonipa, tena ni zaidi kuliko nilivyohitaji. Nina kila kitu kwa vile sasa Epafrodito amekwisha niletea zawadi zenu. Zawadi hizi ni kama tambiko yenye harufu nzuri, sadaka inayokubaliwa na kupendekeza Mungu.
Amen.
Kama uko na Biblia soma peke yako. Read number 18. Si ndio mama? Ama nasema vibaya? Mtu asome.
Usiseme kwamba Nabii Walter ndiye anaongea, kazi imeandikwa hapa. Na kama unavyotarajia kunipa kitu mzuri, ndio hata wewe Mungu anakupa kitu mzuri.
Amen.
Kanisa lenu lisikose kitu mzuri. Madhabahu yenu isikose kitu mzuri.
Amen.
Hata kama mko tu wachache venye mlivyo, Mungu awabariki na mpate zaidi.
Yes. Amen.
Mungu awabariki na mpokee zaidi.
Amen.
Na mzidi kuja nao katika hekalu lake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Anasema namna gani? 9:18. Can you read in loud?
18. The Bible says.
Yes.
It says, at the moment I have all I need and more.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I'm generously supplied with the gift you sent me with Epaphroditus.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That sweet-smelling sacrifice that is acceptable and pleasing to God.
Mm-hmm. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Umesikia?
Yes.
Smelling and pleasable to God.
Acceptable.
Hallelujah. Sio kwamba ni kitu ambayo unaleta tu na Mungu afurahi. Sio kwamba na ninasemanga hapa kila wakati, usiangalie tu babu mpaka kuja hapa na pesa. Unaweza nunua hata unga mfuko moja ulete.
Yeah.
Hello?
Amen.
Unaweza kuja hapa na unga mfuko moja. Unaweza kuja hapa na mafuta tu. Haleluya. Ya kukaranga. Si ikipika inanukanga tamu.
Kabisa.
Si Mungu anafurahia.
Kabisa.
Ugali kiiva vizuri, si anasikianga hiyo harufu yake ni tamu.
Yes.
Basi sikose kutenda hivyo kwa sababu Mungu anakuangalia sana.
Amen.
Mstari wa 19 anasema namna gani? Namalizia.
19. Inasema, and this same God who take care of me will supply all you need from his glorious riches.
Inasema, Haleluya. Hajasema ati nina, anasema na huyu Mungu ambaye ananishughulikia atawashughulikia.
Amen.
Pigia Yesu makofi hata mikono hamna. Hey, ni kwa sababu hamjui kama hiyo ndio njia ya kupokea Mungu. Unasikiza lakini umenyamaza tu hivi. You cannot get it. Mungu amesema ya kwamba na huyu Mungu ambaye ananishughulikia Prophet Walter hapa, na hata na nyinyi atawashughulikia kwa sababu mumeleta zaka ambayo inampendeza na inamnukia mazuri.
Amen.
Haleluya. Nilikuwa kwa kiwanja siku moja nikienda kwa maombi, nilikuwa pale Kasarani, nikasikia mtumishi wa Mungu anasimama anasema, na kila mtu achukue bahasha na kimbia nayo mahali hapa. In fact I look like if wale ni muchwa, watu ni muchwa, they are running having that nini bahasha. We, tulikuwa na wewe bwana. Ungesema ndio. Bwana una mdomo. Haleluya. Wanakimbia wakichukua bahasha. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Ay, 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 my God. Praise Jesus. Hallelujah.
Amen.
Wangapi wako hapa leo?
Amen.
Wangapi wako hapa leo?
Amen.
Ninasema namna gani leo? Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapo na una au kupata bahasha, kuja raka na mbio. Nasema kama uko hapo na hukupata bahasha, come here. I know that there's something that the Lord is going to do for your life concerning this bahasha. In the mighty name of Jesus, celebrate and give the Lord a mighty hand. Wewe ambaye unaangalia tu, upige Yesu makofi. Hallelujah.
Amen.
Ni kwa sababu haujui kenye inaendelea. We need blessing. We cry that we want blessing, lakini we are not running to receive blessing that we want. Hello? Mungu anasema akisema kitu fanya. Nilikuwa naona watu wanatoka kama mchwa, mbio mbio, mbio mbio. Basi zilikuwa zimebebwa ni kama mikono yangu hivi. Tulikuwa na wewe ukiangalia na mikono, na mimi nimesimama pale mbele. Nasema Baba na utende maujiza. Baba na utende makuu. Watu wanakimbia mpaka basi zikaisha. Wakaanza kuja karibu nami. Wananiuliza na prophet, hivi tunaweza tu kwenda kutoa hata kama tuna bahasha? Nikasema pelekeni, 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 pelekeni. Hallelujah. Ay, my God. Nikaisha kwamba hata na mimi Bwana unitendee Baba kama ulivyotenda mahali hapa nikiona. Mungu hata na mimi nitakaposimama, nikianza injili Jehova Jireh, ninapoongea tu na watu wako, mtu aisha kwamba nataka kutoa, alete tu kwa madhabahu yako, akuje na kitu ya maana ambaye inanuka manukato machoni pako. Yesu, na ukamfuate na baraka. Baba anasema namna gani? Atawafuata wale waliotambua ya kwamba Mungu ni wa baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kutoa kwako tu tumbo itapona. Kwa kutoa kwako tu kichwa inayokuuma itapona. Kwa kutoa tu mgongo itapona. Kwa kutoa tu miguu yako itapona. Kwa kutoa tu kazi itaongezeka. Kwa kupona tu mtu atakuita kazi. Kwa kupona tu utapata mambo. Kwa kutoa tu utaitwa kuajiriwa. Ni kwa sababu unajua madhabahu, mahali unapeleka mikono yako. Mungu anafurahia akiwa kwa ufalme, anasema nimeona mtoto wangu, hata ingawa hakuwa na kitu ya maana, hata kama hakuwa na chochote kwake, ameamua aende angalia madhabahu, akabeba kenye anatamani kupeleka. Baba anatembea pamoja nawe, anaangalia uso wako, anasema kuanzia siku ya leo, njaa ninatoa kwa hii nyumba, magonjwa ninatoa kwa hii nyumba, aibu natoa kwa hii nyumba, ukosefu natoa kwa hii nyumba, na ninawachilia uponyaji wa pekee.
Amen. Amen.
Ni kwa sababu ya matendo ambayo umeenda nayo mbele ya Baba. Mungu anakuangalia na macho yake. Jehova amekaa kiti cha enzi. Kama neno linavyosema katika kitabu cha Isaia, nchini ndio mahali miguu yangu inapumzika, juu ndio kichwa langu liko. Mimi ni wapi utanijengea niishi? Baba, nataka aliye na moyo ya kujitoa.
Amen. Amen.
Thank you, Lord Jesus.
Amen.
Thank you, Lord Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Let me tell you one day when I was in Jesus Winner Ministry, wakati ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri, I Prophet Walter nilikuwa naweza nikaamuka, and all the time when the preacher is continuously, nilikuwa nasema hiyo baraka wacha iwe yangu. Na tunapotoka kwa kanisa, kuna jamaa ambaye tulikuwa tunatembea pamoja naye, ananiambia nabii, wewe utapokea sana. Ni kwa sababu wakati mhubiri anahubiri huwa unapokea zile preaching. Oh, hallelujah. And I give you free from now and other days remain in my heart. Oh, hallelujah. Ninaamini kama Mungu aliniponya, ambapo mimi silali kitandani, mimi ni mgonjwa, wala sisikii kwa kiuno, wala sisikii kwa tumbo yangu, wala sisikii kwa kichwa. I believe God is a healer.
Amen.
Glory to the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. If there's a better blessing that the Lord has given to my life, He heals my body, He heals my eyes, He heals my ears, He heals my knees, He heals my every part of the body. And that's why I serve the Lord without fear. I get a chance like today, I give Lord glory, and I say, my Father, my Father, remember your people.
Yes.
As because you are going to remember them. Oh, my Father, remember your prophet. It is a time whereby people are passing a lot of fire. And I believe this is the fire from heaven. May the Lord bless you today.
Amen. Amen.
Receive it now.
Yes.
I say receive it now.
Yes.
I say receive it now.
Yes.
There's nothing will stop your blessing. There's nothing will stop your blessing. And because the Lord is around you. Amezingira maisha yako na damu yake iliyomwagika juu ya msalaba. Yesu akadungwa misumari mitatu. Yesu akawekwa maskini ya miba.
Yes.
Anatoa damu ndani ya kichwa yake.
Jehova.
Anaangalia watoto wake walionyenyekea, watu ambao wanatamani kumuona, watu ambao wanatamani kwenda karibu naye, watu ambao wanajua mateso yao, watu ambao wanajua machungu wanaopitia, wanasema tuko tayari.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Na mimi nasema siku ya leo, Jehova naye kuangalia, akuangalie kuanzia sasa, akuangalie mpaka miguu yako, angalie mpaka kwa nywele yako, ajue ya kwamba mateso yako ni haya, na Mungu awachilie baraka.
Hallelujah. Angalia. Angalia Bwana. Angalia Yehova. Angalia Jehova. Baba, achilia baraka.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Achilia baraka.
Walisema utaendelea, nasema utaendelea.
Yes.
Walisema utapata, mi nasema utapata. Walisema utaolewa, mi nasema utaolewa. Walisema utaishi, mi nasema utaishi. Walisema utazaa, mi nasema utazaa. Walisema utavaa, mi nasema utavaa. Walisema utakonda, mi nasema utanona. I speak against of those demons in the mighty name of Jesus. Walisema utakuwa mtu wa kuombaomba, mi nasema utaomba Mungu na atakubariki. Walisema wewe utakuwa mtu ambaye utakaa nyumba kidogo, mi nasema utakaa kwa nyumba kubwa. Ni kwa sababu Mungu ambaye naongea kuhusu yeye alitengeneza mbingu na nchi, hata na mpaka wa leo haijabadilika. Aliwachilia bahari makubwa, aliwachilia milima na misitu, aliachilia mabonde na kila kona. Jehova bado atasimama pamoja nawe, haijalishi walikupinga, walichukua barua zako ya masomo ambayo ulisoma wakaweka X, mimi naweka T kwa hiyo barua ili uweze ukaenda kazi ng'ambo. Walisema utapanda ndege, mimi nasema utapanda. Walisema utarudi na mtoto, nasema utarudi na mtoto. Walisema wewe utakaa nyumba Kubwa, leo unakaa nyumba kubwa.
Amen.
Glory to the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. I don't know if there's somebody here who believe that our God is able.
Oh Jehova. Baba utukumbuke.
Walisema ya kwamba wewe hutakaa na amani. Leo mimi naleta amani juu yako.
Bwana utukumbuke. Baba kumbuka sisi.
Walisema wewe hutaishi na ndoa mzuri. Mimi naleta ndoa mzuri mbele yako.
Baba utukumbuke.
Walisema wameharibu maisha yako.
Yesu tupe kibali.
Mimi nasema maisha yako yanabadilishwa.
Baba ututetee.
Walisema hutasonga. Mimi nasema bado safari iko.
Oh Jehova.
Njia yako Mungu amefungua.
Baba pokea sisi.
Nasema Baba, wachilie neema ijae maisha yako, ikutoe kwa mateso, ikutoe kwa kilio, ikutoe kwa aibu.
Tuko kwako Bwana. Baba wacha neema yako ishuke. Baba tutoe kwa hii mateso.
Mungu aonekane, Baba aonekane, Jehova aitwe Mungu wakati hapana miungu.
Tutetee tena. Tende tena Baba. Tuondolee aibu Baba.
Yesu ndiyo Mungu wa pekee.
Tuondolee aibu.
Mahali ambapo watu wamekataa, Yesu bado anasimama.
Baba ondoa aibu Baba. Yesu ondoa aibu.
Thank you, Jesus.
Jehova ondoa aibu.
Pigia Yesu makofi, pigia baba yangu makofi.
Baba utukumbuke.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Jehova kumbuka sisi.
Wanasema utarudi na sanduku, mi nasema utarudi na mahali. Wanasema utarudi bila gari, mi nakwambia gari yako iko inatengenezwa kule Europa, inakuja kwa sababu yako, inakuja kwa sababu ya jina lako, inakufikia pasipo tatizo. Wewe pokea gari yako, wewe pokea pesa yako, wewe pokea kazi yako, wewe pokea baraka leo, kwa kuwa Mungu amesimama. Makofi kwa Baba. Haleluya, haleluya. Wacha leo Mungu akutane na tabu yako. Wacha leo Mungu akutane na tabu yako, akutane na mateso yako. Mungu akutane na kilio yako. Mungu akutane na ndoa yako. Mungu akutane na adui yako. Wacha leo apiganie.
Baba tupiganie Jehova.
Roho ya Bwana ishuke, iangaze maisha yako, iangaze lango lako, iangaze huduma ambao unaingia, miguu yako ambayo imetembea ukitoka kule ulikaa na umefika mahali hapa siku ya leo.
Piganie Baba. Baba shuka. Yesu shuka tupiganie Jehova. Shuka Baba tutetee.
Wacha Mungu aingie Mungu kwako.
Jehova shuka tutetee.
Unapotoka mahali hapa, uende mtu ambaye ameona Baba, uende mtu ambaye ameona Mungu, uende mtu ambaye amekutana na Mungu, uende mtu ambaye Baba amesema baraka zako ziko mikononi mwake, anawachilia ikufikie, anawachilia ikufikie.
Baba shuka tutetee. Baba utukumbuke. Tuondolee aibu. Baba tuondolee aibu.
Wacha nikwambie siku ya leo, Mungu akisuka baraka na yeye tena ndiye analinda. Ikiwa watu walikataa baraka yako, Baba atawachilia maishani mwako na yeye mwenyewe atalinda. Hakuna mtu ataingia katikati. Mungu ni fire.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu Baba ni fire. Haleluya. Akisema amesema. Haleluya. Hakuna wezaye kusema la. Mahali Baba amesema ndio. Akisema baraka ni yako, hata kama majuju wamekuja, makafwere wamesimama, lakini Baba ameshasema ndio, baraka zako ni zako.
Amen.
Celebrate now.
Amen.
Wangapi wako hapo? Nasema wangapi wako hapo? Haleluya.
Amen.
Kuja unisomee andiko hili haraka haraka. Hey, come, come, come and read this one. There's a message here I want to finish with. In the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Nisomee katika kitabu cha Tobit. Tobit. Anzia hapa. Haraka haraka. Biblia inasema namna gani? Usikize sauti ya Mungu. Glory to Jesus. Soma, soma, soma.
Tobit chapter 6, verse 3.
Aha. Yes.
It says, and the angel called to him,
Inasema hata hapo hapo Tobit nasema kwamba na malaika wa Bwana wakamwendea.
grab that fish.
Akasema kwamba grab. I believe that you know the meaning of grabbing. Are you here to grab your what you want? Are you here to grab your blessing? Are you here to grab your job? Are you here to grab whatever you are looking at in your sight, something you want to see, but now you just sit down, you don't want to grab. But here the Bible says, and Tobit see the angel and told him, grab that fish.
Yes.
Hello. Ah, uko hapa kweli? Uko hapa kweli? Continue na kuisoma.
Don't let it get away.
Ah, anasema kwa don't let it get away. Hallelujah.
Haleluya. Tumesoma andiko hapa saa hii na Baba akafurahia kama unavyotoa, na leo baraka inatoka kwa ufalme wa mbinguni, lakini wewe bado unaniangalia tu, unasema nabii anapiga kelele mali hapo, lakini mimi ninakwambia grab it, don't let it go.
Yes.
This is your blessing.
Yes.
This is your time.
Yes.
This is your message. How you have been suffer for so many years. Today, the Lord has opened the door of heaven and He is now ready to bless you. Don't let this bless go away.
Amen.
Are we here?
Yes.
Ah, kama ako hapo celebrate.
Amen.
Nasema tu celebrate.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma tena kidogo. Inasema namna gani?
Then Tobias grabbed the fish and dragged it up on the bank.
Then Tobias Tobias grabbed the fish. Hello? Hallelujah. Let me tell you one thing. When Jesus speak to a man called Petro, hallelujah, hallelujah. Enenda bahari, erusha ndoano yako, samaki ya kwanza utakaloshika. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hapa ninaongea kuhusu Tobi aliyekutana na malaika. Hapo ninaongea kuhusu Jesus aliyekuwa pamoja na Petro. Immediately ukitupa ndoano, samaki ya kwanza, which means kama angekosa ya kwanza, sadaka ingepatikana.
Amen.
Ah, sijui kama uko hapo ungesema amen.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hapa nasikia angels amwambia Tobi, wewe grab that fish.
Yes.
Glory to the name. Grab it. Kitu ambao una grab utarukia mpaka hata kama watu naruka nyuma yako, yako ni yako, ushadandia.
Yes.
In fact, sina wanaume hapa.
Amen.
My God, mimi ningeamuka na niruke niseme yes I grab it. Wewe mwenyewe kwanza. Wewe mwenyewe. Di wacho na setu malo makao mamara. Gidholuo. Wewe lugha yenu ni gani? Yako ni gani? Hebu sema ku grab kitu. Unaona unakaa ni kama hujui hata lugha yenu. Wewe?
Mamara.
Haleluya.
Amen. Kwenyitera.
Eni wenyitera. Haleluya, maitendo kotela sa. Mairoti uladai kiuta. Wewe kama uyuwezi uongea lugha yenu, shetani za kwenu, za boma yenu, za jamii yenu, ya ukoo yenu. Hata nikisema shetani atoke, hawajui Kizungu na hawajui Kiswahili. But you can rebuke them with your mother tongue. Ng'ano manikayawa.
Amen.
Apenja penja ni ng'amanika.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Shangilia na useme amen.
Amen.
Akamwambia grab that fish. Akumwambia chukua. Kuchukua ni rahisi tu. Kugrab ni kitu ambayo unadandia mara moja na umeichukua. Ni yako. Wangapi wana grab leo? Wangapi leo wanachukua nyota ya baba? Wangapi leo wanachukua baraka zao?
Yes.
Nakwambia hata mahali unafanya kazi uongezekewe kazi.
Amen.
Nakwambia hata mahali unaingia uongezekewe.
Amen.
Nasema hata mahali unafanya kazi hata kama ni kidogo wakupende kwa zaidi. Mahali unaingiaga ukilipwa wakupende kwa zaidi. Isije yakawa ya kwamba wakati saa ya kukulipa pesa wanaanza kuhesabu zile siku ambao kuingia kazini hata wanakatakata, wakulipe hata ile hukuingia.
Amen.
Because you have grabbed that job in the name of Jesus.
Amen.
So maandiko namaliza. Anasema namna gani?
Chapter 4 says, "Cut the fish open," the angel instructed.
Basi, haleluya, alipewa instruction. The Lord gives instruction. The Lord is a Lord of instruction. Haleluya. Kama unakuwa hapa ujue ya kwamba Mungu alikuinstruct kuwa mtu ambaye ako chonjo kureceive na kugrab.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili utoke hapa mtu ambaye amepata yake pasipo tatizo, pasipokuwa na wasiwasi. Hawezi kuja na ushindi hapa mchana njema, mchana yote. Wengine wanakaa huko kwa nyumba, uende kaa uliwacha bwana yako kwa nyumba, mtu anaangalia ati leo ameenda, bibi yake ameenda job, bibi yake ameenda nini kanisani, wacha nimwangalie nikifinya finya macho. I give you free. Hiyo ni bwana yako ulimgrab.
Yes.
Ah, nasema ulimgrab na hakuna pepo itakayopata nafasi mahali hapo, kwa sababu uko hapa mbele ya Bwana na Mungu anakupatia instruction.
Yes. Amen. Yes.
Akamwambia chukua hiyo samaki na uipasue. Continue. Kama ulivyopewa agizo.
And take out its Take out its gallbladder,
Amesema take out of his gall bladder.
bladder,
Ehe. Endelea.
Heart, and liver.
And liver. Ehe.
Keep this with you.
Keep this with you. Wachia hapo tu. Usiendelee na kusoma. Funga. Today I give you free. Keep this my message with you.
Amen.
I say keep this my message with you.
Amen.
Hallelujah. Because you have grabbed it. Hallelujah. Don't let it go. Hallelujah. And don't leave it. Be somebody punctual to be here every Sunday.
Amen.
Make sure that you wake up early as possible. Tell the devil, I'm going to serve my God.
Amen.
Leave me alone.
Yes.
You have been trying me so many years, and I'm not fighting you. This war, I left it in the hand of the Lord Almighty.
Amen.
He will fight for me in Jesus' name.
Amen.
Celebrate and share, amen. Stand up in the name of Jesus. Simama tu sasa. Simama tu.